Lini?
Ni ana sifa lakini.
Ana sifa sana.
Dokta.
Yaani ndo kapushi vikafanya vile tu. Yaani ukimuonesha attention ndo kama tukienda kwenye ultrasound.
Ananyamaza kimya.
Hapendi yeye, hapendi ukimuonesha hivi anafanya hivi. Ambaye anageuka mwanao hapendi nini.
Labda mpaka akigeuka kichwa chake kile kinakuwa.
Sasa kashageuka. Si kashageuka yuko.
Alishageuka, nasema kichwa chake kwa sababu ni kikubwa, kwa hiyo labda.
He, kichwa chake kikubwa vipi?
Yeah, bwana, hiyo ni video ambayo marafiki wa Wema Sepetu, hapa kuna wakina Aunty Ezekiel, Bonita, hao ni watu wa karibu kabisa wa Wema, wameposti video ambayo inamuonyesha mtoto wa Wema Sepetu akiwa tumboni, yani Wema akiwa bado ni mjamzito na mtoto akiwa ana move. So bwana, ile issue ya mtoto kucheza tumboni, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba hii mimba ni legit, tofauti na the way ambavyo watu walivyokuwa wanazungumza, maana zile tetesi au rumors zimekuwa zikiendelea mitandaoni kwamba Wema bwana, lile tumbo si la kwake, watu wanasema kwamba mtoto si wa kwake na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni kwamba marafiki wa Wema wameamua kuposti video zikiwa zinamuonyesha mtoto akiwa anacheza tumboni. Bwana, yote hii ni katika heka heka za kuhakikisha kwamba wanawanyamazisha watu ambao walikuwa wanahusda dhidi ya Wema Sepetu baada ya kupata ujauzito na kujifungua mtoto wa kiume. So Juma Lokole ameposti hiyo video na akaandika kwamba bwana, hawa si walisema kwamba tumbo la uongo wa Tesi ameishia hivyo. Juma Lokole na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section. Kwa mfano hapa kuna mtu anasema bwana, tunataka tuone ndani ya tumbo sasa, hivi tu juu juu haitoshi. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba wanataka waone ndani ya tumbo. Kuna mtu amesema bwana, mtume wameacha simu chumbani wanachungulia kwa dirishani. Kuna mtu amesema bwana, mpaka wakome. Mambwa hawa Mungu akipanga, mambwa nye. Kuna mtu ameandika hivyo. Bonita mwenyewe ambaye ndo rafiki wa Wema Sepetu alikuwa na rekodi hiyo video, ameweka emoji za kucheka kisha akasema kwamba kazi kwao. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mitandaoni kuhusiana na watu ambao walikuwa wanadai kwamba Wema Sepetu bwana, ule ujauzito amevaa tu. Sasa hivi wameamua kuposti video kabisa ikiwa inaonyesha jinsi ambavyo mtoto alivyokuwa ana move akiwa yuko tumboni. Lakini pia vile vile peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana, Mama Oli ameanza kuwaumbua waliokuwa wanasema kwamba mimba ni feki. Kuna mdau mwingine hapa anasema kwamba bwana Wema, kuna mtu hapa amesema kwamba Wema alikuwa sio mgumba, kizazi kilikuwa kimejaa mafuta. Lakini pia hapa kuna page nyingine wamekuja wameandika kwamba bwana, video za ujauzito ni zaidi ya video 10,000. Bwana wanasema kwamba watavujisha moja baada ya nyingine. Naam, mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha, siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni Kwamba Wema bwana, huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana, ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady JD pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona peji ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.